Zaidi wiki hii tutaangazia mchezo wa Kariakoo Derby uliomalizika wiki iliyopita, huku mnyama Simba akipoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Yanga. Karibu sana shabiki na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Wiki hii Simba Sports Club ilicheza mchezo wake wa dabi dhidi ya mtani wake Yanga Sports Club katika ligi kuu ya NBC na kupoteza mchezo huo kwa magoli 2-1. Ni Fredi Kouablan aliyewapatia goli Simba Sports Club na ubao kusomeka 2-1.
Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana katika Derby Day. Watani wa jadi miamba ya soka Tanzania wana robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Wote wametoka Kariakoo, mmoja mitaa ya Twiga na Jangwani, mwingine mtaa wa Msimbazi. Wamekuja Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam kuzisaka alama tatu muhimu katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Makutano ni pale pale uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni mechi dume, ni mechi ya uzito wa juu. The wait is over. Muda wa tambo na vijembe umekwisha, sasa ni kazi kazi, na anataibuka na ushindi ni Yanga dhidi ya Simba, live kutoka uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hizi ni timu zinazobeba utamaduni wa soka la Tanzania zinapokuwa uwanjani Afrika Mashariki na inafurahi kwelikweli, na sasa Afrika nzima inafurahi. Angalia wanaume wote 22 wako uwanjani na tayari salamu ya heri pamoja na fair play kwa timu zote mbili inatokea katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hapana shaka Tanzania yote inasubiri kuona nini kitatokea katika dabi ya Kariakoo. Stephane Aziz Ki yeye ni wa mwisho kwenda kusalimiana na marefari wa mchezo huu. Hakuna shaka kabisa, leo ni leo. Nani atakuwa mshindi hapa? Wacha tuone.
Biloko ya Kolia ni chakula kitamu kitamu ambacho kinapikwa na ligi kuu ya NBC, na miamba hii ikiwa inakutana tangu miaka ya kina Andrew Tematema, Saidi Swedi Skadi, Sekilojo Chambua, Mohamed Hussein Machinga, mpaka wakati huu wabaka wawili, mmoja kutoka Simba na mmoja kutoka Young Africans. Kikosi hiki cha Miguel Gamondi, Young Africans, namna ambavyo wameanza leo katika safu ya ulinzi, Joyce Lomalisa akitokea upande wa kushoto, lakini Djigui Diarra yuko langoni, huku Yao Kouassi Attohoula akiwa anarejea baada ya kukosekana kwa muda mrefu. Lakini safu ya kiungo Mudathir Yahya Bas, Stefan Kiazizi kinara wa mabao katika ligi akiwa yupo katika safu ya kiungo pale.
Tayari wachezaji wote wako uwanjani. Yanga wako nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, michezo 21, alama 55. Manahodha wako pale, wote ni wachezaji wazawa, kwa maana wachezaji wa Tanzania. Dickson Job, big brain defender kwa upande wa Yanga, yuko na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mmoja ni mlinzi wa kushoto Zimbwe, wakati Dickson Job ni central defender. Chama pamoja na Saido wakifikiria watafanya nini katika mchezo huu baada ya Novemba 5 kufungwa magoli 5-1 katika dimba hili.
Hakika na namna ambavyo Abdelhak Benchikha alivyoanza, Ayubu Lakred yuko langoni, lakini safu ya ulinzi Shemalon na Henock Inonga Baka wanaendelea kuwepo katika kikosi, huku upande wa kulia ingizo jipya ni Israel Mwenda akichukua nafasi ya Shomari Kapombe, lakini safu ya kiungo yupo Fabrice Ngoma Luamba, nyota wa zamani wa Ifeanyi Ubah ya Nigeria, yupo Sadio Kanouté katika eneo hilo.
Mechi kali, wanaume wawili kutoka Kariakoo, mambo yanakuwa bulbul, mechi inanyanyuka, na hapa ni live kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni mechi ya wanaume 22, mechi ya vigogo wa soka la Tanzania, icons wa soka la Tanzania, Yanga na Simba. Leo ni NBC Premier League, nani anachukua alama tatu? Uko nami Mwamba wa Malila Baraka Mpenja, niko na Kilwa Finest Gharib Ali Mzinga.
Kila kocha anaangalia nini ambacho atamjibu mwenzie kutokana na alichokionyesha kwenye dakika 15 za awali.
Dabi ya Kariakoo live kutoka uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yao Kouassi yena Aziz Ki, ile bleach baada ya Pacome Day imeendelea kuwepo. Alijaribu kucheza mpira ule, ni kama alikuwa anatafuta sababu ya kuweka bleach, hajataka kutoa kabisa. Aziz Ki na Yao Kouassi Attohoula jeshi.
Yes, hiyo ni sababu unaweza kufikiria hivyo, lakini unaweza kufikiria pia kwa sababu wote walikuwa wanatengeneza ile network ya ASEC. Wote hawa wamepita Solben kwenye kikosi cha ASEC Mimosas.
Kwa hiyo wengine bleach wamezitoa, lakini wao wamesalia nazo, na Pacome mwenyewe anakosekana, lakini yeye ndiyo ambaye siku yake ilipelekea haya kutokea. Madhambi mara 4 kwa Yanga, mara moja kwa Simba, dakika ya 16.
Jigijiara anachukua mali kwa Maringo. Ibrahim Abdullah Bacca, Kibabage, Ibra Bacca ni foul. Mwenda na Max Mpia Nzengeli, Mbappe wa Kindu, Dickson Job, Aziz Ki, Kiba anakwenda kuficha fouls 4-2 mpaka sasa. Hii ni mechi ya wanaume na ni mechi dume kweli kweli. Ukisikia dabi ni siku nzito, ni sikukuu ya soka. Asilimia kubwa ya mashabiki wa kandanda wako uwanjani na asilimia kubwa zaidi wanatazama moja kwa moja. Pressure ni kubwa sana pale, wanalaumiana, lakini ambia tuze yao kwasi au tula. Kachezwa fao Joseph Gede na Chefondo Malon. Aziz Ki, Dr. Aucho, Kibabage anaamua kuondoka. Chama anamzuia katika njia. Isra Kanute, Israel Patrick, pasi nzuri, Triple C. Fabrice Ngoma anamwekea tena Chama. Saito anakanyaga tena Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Yanga analinda vizuri kabisa katika defense line. Ni Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Greatest, ni counter attack katika space, yupo pale Kibabage, lakini amejaribu kwenda nayo, mali imekwenda nje ya touchline.
Direction aliyokuwa anakwenda Nickson Kibabage tofauti na ulipowekwa mpira. Anafanya kazi, lakini ni kazi ambayo ilitarajiwa ingefanywa na Lomalisa Mutambala. Yuko bench, ameshindwa kuendelea na mchezo, lakini bado Nickson Kibabage miongoni mwa fullback vijana ambao wana spidi na kasi, wana spidi na nguvu ya kutosha, lakini anazidi uzoefu.
Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Stefani refa anasema ni mkwaju wa penalty. Wananchi Young Africans wana robo finali wa CAF Champions League wanapata mkwaju wa penalty baada ya Stephane Aziz Ki. Ni master key on the move, ni tuta ama mkwaju wa penalty, faida kwa wananchi. Wow, Hussein Kazi ni kama anatafakari nimeingiaje na mkosi huu. Amekutana na mtaalamu ambaye ameitikisa Afrika na kipara kile cha Benchikha kinapata ujoto ujoto. Tazama ilivyokuwa ndani ya penalty area, ana commit foul, referee anasema ni penalty.
Hakika farasi wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake, na Hussein Kazi akaenda kucheza miguu ya Stefan Kiazizi ndani ya eneo la hatari. Nini atakifanya? Ahmed Arajiga anafunika. Stefan Kiazizi, the Stallion, farasi wa vita kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, ana uwezo wa hali ya juu, ni nafasi ya kuandika bao lake la 15 katika kampeni ya msimu huu, miongoni mwa nyota ambao wanatikisa vichwa vya habari barani Afrika, akihusishwa na klabu mbalimbali kubwa.
Ni nafasi hiyo, mwamba wa zamani wa ASEC Mimosas yuko nyuma ya mpira. Stephane Aziz Ki, nyota wa kimataifa wa Burkina Faso, yena Ayoub Lakred, raia wa Morocco. Wacha tuone mkwaju wa penalty huu. Ni Young Africans, Simba kwenye pressure, Rose na Dunda T T. Stephane Aziz Ki ni master key. Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, anaitazama nembo ya Yanga, anamkandika vibaya sana golikipa Ayoub Lakred. Hussein Kazi kichwa chini na tafakari mambo yamekwendaje? Dakika 20. Young Africans defending champions wa NBC Premier League wanaongoza kwa bao moja la Stephane Aziz Ki, mwite Master Key. Jukwani ni kijani na njano, wananchi wanafurahi kwa furaha kweli kweli, wanapata raha kweli kweli. Wewe Uogopi. Tazama move iliyokuwa inakwenda ndani ya penalty area. Stephane Aziz Ki akachezewa fao na Simba amerudishwa kati. Ayub Lakred angefanya nini? Ni moja palipo na moja ni Yanga, palipo ni sifuri ni Simba Sports Club.
Lilikataliwa kule Pretoria, Afrika Kusini, lakini ndani ya Benjamin Mkapa hakuna makando kando. Mali imezama ikitambalizwa chini chini, imejaa ndani ya wavu. Stefan Kiazizi anaandika bao lake la 16 na kumpelekea salamu Faisal Salum Abdallah kule Azam Complex Chamazi. Anamwambia anaendelea kutanua uongozi na kuacha kijana, lakini Faisal naye anatakiwa kujibu katika mechi zijazo. Ngoma ngumu hapa Benjamin Mkapa.
Kanute mali imekwenda nje. Novemba 5 Yanga walianza kufunga goli kama ilivyokuwa leo. Abdulhak Benchikha General anashangaa wakati off target wampiga 3, Yanga 1 na Simba alisawazisha. Fabrice anamwekea Saido katikati ya wawili, mwamuzi asema ni free kick.
Yahya Bas na Dickson Job anafuata baada ya mpira kuwa umeshatoka tayari, akaenda kucheza miguu.
Dr. Khalid Aucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede! Joseph Gede, Simba alikuwa wapi? Simba anakula chuma mbili, bomba mbili, control nzuri kabisa, mpira mrefu ikamkuta Gede, akamchambua Ayub Lakred kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokoa. Hussein Mohamed, Kibu Dennis Prosper anajaribu kupita nao, ukisikia mguu wa shingo, mguu wa roho ndo huo.
Aliruka kikopro kopro kama yuko kwenye gwaride hivi. Namna ambavyo aliingia ni hatarishi.
Wacha tuone hii Saido, lakini ngome inakataliwa ile. Kuu ya NBC, Master Key, Stephane Aziz Ki, Stefane
Guu lake la kushoto ni kama gobole, anataka kuua tembo. Angalia msuli aliunyosha ule wakati, lakini alisogea.
Mohamed Hussein anapoteza mali ile. Mzize Clement weka ndani kule, Aziz Ki anapishana nayo ile.
Sogea, tazama Clement Mzize alipiga pasi ile ya juu juu ikawa inaelea hapa angani, lakini Stefan Kiazizi aliruka, alijitahidi kuonesha ishara ya kuruka.
Amempa mwenye usinga wake Eli Kapitano Bakari Nondo.
Yeah.
Ni fao, kadi ya njano bila shaka Babakar Sal.
Yes. 20 wakicheza dhidi ya Zamalek katika hatua ya makundi, alimfanyia madhambi Stefan Kiazizi katika tengu ya Senegal ya Babakar Sali ambaye alikuwa anacheza kama kiungo wa ulinzi.
Ibrahim Abdullah cheza vizuri, Fred kwenye gamba pale anaficha mali, inamkuta Mwamba wa Lusaka kuleta shota chama, lakini mambo amekuwa ni mazito. Space. Fred Michael, Luis Jose Miquissone, Konde Boy, Mwamba Lusaka anamwekea Fred Michael, anaukomba mpira ule. Fred Michael, usimkatie mtu tamaa. Katika nafasi nzuri Mwamba wa Lusaka, Triple C, weka pasi chonganishi, pasi chocolate, pasi ice cream, inamkuta Fred Michael bwana, amefunga katika dabi, ni 2-1. What a goal! Jigi Jiara yuko Charlie Oibindaban
Alikuwa anauliza
ya pande lile. Zimbwe Junior Mohamed Hussein weka cross nani kule, lakini imekwenda pale pale pokoshiki. Fred ataifichia wapi mali ile? Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Msonda cheza hiyo Black Red, good save, ni fantastic save. Pasi tena kurudi, anachukua Luis Jose Miquissone, inaweza kuwa ni shambulizi la mwisho pengine. Weka cross ndani kule, Simba wanapoteza nafasi ile, wako salama wananchi. Kwambia weka boli, wanamfuata referee Ahmed Arajiga. Moto unawaka katika dabi ya Kariakoo. Kadi ya njano kwenda kwa Mzamiru Yassin,
hakika
anamwekea sasa Augustine Okrah.
Naam, mara baada ya mchezo kocha msaidizi Suleiman Matola aliongea na waandishi wa habari huku akisema sasa wanajipanga kwa ajili ya michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC.
Game ilikuwa nzuri, ilikuwa tough. Ya kipindi cha kwanza ndani ya dakika 10 tuliweza kutengeneza nafasi mbili, kama tungekuwa makini tungeweza kuzitumia. Nafikiri bado tatizo letu la kutumia nafasi liko pale pale. Substitute ya technique ambayo nafikiri ilisababisha injury imeweza kutugharimu. Ya mchezaji aliyeingia kazi aliweza kufanya mistake ndani ya dakika ya kwanza aliyoingia na kuweza kutoa penalti, na tuliweza kufanya makosa tena tukazibiwa goli la pili. Hafu ya pili tuliingia, tulifanya changes baadhi ya wachezaji na tulirudi na nguvu vizuri kabisa na tumeweza kupata goli moja, na mwisho wa mchezo tumeweza kupoteza. Nasema ndio mpira, tunajipanga kwa game ijayo.
Asante coach, na nikaribishe maswali matatu kwake Selemani Matola. Karibu sana kwa swali. Yes, karibu.
Yes, coach, pole kwa matokeo. Jana kwenye press conference kuelekea mechi hii ulisema kwamba mnakuja kufufuka hapa na bado mpo kwenye race za ubingwa. Kwa matokeo haya mmejitoa kwa maana kwamba biashara imekwisha kwenu msimu huu kwenye ubingwa?
Ya, nafikiri ubingwa umekuwa ni mgumu, lakini cha msingi ni kwamba tunapaswa focus kwenye game zetu zilizobakia na tuweze kushinda, and then mwisho wa ligi tutajua hesabu ziko vipi.
Swali la pili na kuomba tafadhali usogee hapa ili uweze kusikika vema. Ya, sogea hapa karibu. Yule ananipelekea maji. Sogea hapa tafadhali, naomba usogee hapa kama una swali, sogea hapa ili uweze kusikika vema. Karibu sana.
Pole kwa matokeo kocha, naitwa Maendaenda kutoka Efata TV. Kwa namna ambavyo sababu ilitokea ya mapema umesema ilisababisha ilitokana na injury, lakini tukiangalia Inonga Baka alikuwa na bandage katika paja lake, ina maana alicheza akiwa na majeraha. Je, upana wa kikosi chako katika msimu huu inatosha na nini focus ya timu yenu kuelekea katika mechi zinazofuata?
Ya, nafikiri ni kweli Inonga kama alivyoanza alikuwa na injury, lakini ambayo ilikuwa haiwezi kumsababisha kuweza kuanza kwenye game. Siku zote maumivu kwa mchezaji ni vitu vya kawaida. Hata injury iliyomtoa sio kwamba injury aliyokuwa nayo ni injury nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri kulikuwa hakuna jinsi, yalikuwa ni mabadiliko ya lazima ambayo naweza kusema kwamba yaliweza kutugharimu.
Swali la tatu na la mwisho kwake Selemani Matola, karibu sana.
Mwalimu, pole kwa matokeo. Hii ni mechi ya pili mfululizo mnaendelea kuruhusu magoli kwenye defensive line yenu, na lakini pia leo Simba haikuwa nzuri first half kwenye transition, wakati mnaponasa mpira kutoka kwenye zone yenu kwenda kwenye zone ya opponent. Nini ilikuwa shida? Wachezaji walikuwa wanaonekana wako slow.
Ya, mimi nafikiri kama ulivyoanza game yetu tulianza bila striker, tulicheza na force striker, kwa hiyo tulitegemea sana kuweza kumaliza na counter attack, lakini baada ya kuwa nyuma ya goli mbili sasa tukaona bora tuingize striker na then twende tukatafute matokeo ambayo tuliweza kupata goli moja. Kwa naweza kusema kwamba ndio game na tumeweza kupoteza mchezo. Yes. Mimi nafikiri ni makosa ya kimchezo na sisi kama walimu tumeliona hilo, tutaendelea kulifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi.
Nao mashabiki wa Simba Sports Club mara baada ya mchezo huo wa dabi dhidi ya Yanga Sports Club walitoa maoni yao.
Kufungwa mara mbili na mtani inauma vibaya mno, inauma sana. So si naona viongozi wameona kilichofanyika na naamini watafanya uamuzi kama kusajili tasajili upya, anaofaa afae, asofaa afanye safari. Kwa kuangalia dabi unaijua, lakini kiukweli bado tumezidiwa kwa aina moja au mbili, ila tu wao nao walikuwa na off, lakini wametuzidi kila kitu, mimi naona.
Tupo kinyonge, na hii inatokana kwamba tumejikita kuhamasisha mashabiki kuliko kuhamasisha wachezaji wenyewe, kuwa motivate wachezaji wenyewe. Tunaona leo hata tunavyokuja uwanjani tumekuja kinyonge, wachezaji wameingia kinyonge, hatuna motivation. Yani motivation kwa wachezaji iko chini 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 sana. Hata performance yetu tumeona leo, tumejionea wenyewe, full back line zetu zinakatika, tunacheza bila striker, mwisho wa siku striker anaingia dakika hizo, lakini tupo kinyonge sana. Kwa staili hii tutapigwa, tutaendelea kupigwa.
Yanga wameendelea kutunyanyasa. Mechi ya leo mimi siwezi kumlaumu mtu yoyote. Kwanza nawapongeza wachezaji wa Simba, wamecheza mechi nzuri sana. Quality pekee ndio imeamua matokeo ya leo. Mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza na ya kukatisha tamaa. Kwenye mechi ya leo Yanga waliingia na vitu vitatu muhimu.
Quality, game plan na juhudi. Simba kitu ambacho tulikosa ni juhudi, ila tulikuwa tuna game nzuri na quality Simba alikuwa nayo. Umeona tumetengeneza nafasi nzuri sana, lakini tumeshindwa kuzifanya zile nafasi kuwa goli. Yanga wamepata nafasi, wameweza kuitumia. Kipindi cha pili nani kocha wetu akafanya hesabu ya Koblan, akaja akaongeza kitu pale mbele, umeona tumepata goli. Mimi nasema vita haina tabia ya kuisha, lakini Simba kwa leo wameonyesha wanajeshi wao. Ndio maana hata Yanga leo umeona tunafungwaga wanapigaga kelele, lakini mechi ya leo wao hawajashangilia sana, japokuwa wameweza kushinda. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu inatakiwa tukubali kufa ili kusudi twende peponi. Mwaka huu tunakubali kwamba tumeruzi, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani tukifanya masajili sahihi tutaenda kwenye nchi ya ahadi. Mimi nadhani kwa performance hii tukienda klabu bingwa tutaishia kuiona kwenye TV kwa sababu hatuna mwendelezo mzuri sana. Leo tunapoteza, leo tunafungwa, inakuwa sio mwendelezo mzuri sana. Mimi nawaambia wachezaji wangu wajitahidi walau tuhakikishe tuko nafasi ya pili ili kusudi mwakani twende kwenye hatua ya klabu bingwa, kwa sababu tunapoteza matumaini sana. Ukiangalia hata mioyo, hata msemaji wetu alivyotwitter alituambia washabiki wenye mioyo migumu. Sisi ni waumini, shabiki ni muumini nambari moja wa klabu yake. Sisi ni waumini wa klabu, tunaipenda Simba. Wakati huo tunafanya vizuri, tulikuwa tunaishangilia. Wakati huu kwenye matokeo ya kupita pia tuko nao pamoja. Sisi tunaiunga mkono timu yetu na tutaendelea kushangilia. Unaweza kubadilisha vitu vingi, huwezi kubadilisha klabu ya moyo wako.
Sisi mashabiki tulijiandaa kuliko hata wachezaji. Yaani sisi tulijiandaa, kama mimi nilikuwa na uhakika leo wa kushinda goli tatu ambao nilitangaza kabisa goli moja ndo sare hii ambayo nimevaa, na goli la pili kuna sare nyingine iko humu, kuna sare mbili, na maana kila goli nilikuwa na mpango wa kubadilisha nani, kubadilisha jezi, lakini sasa nimepata goli moja kabla nibaki na sare hii.
Au ile kauli ya goli la kwanza tushangilii, goli la pili hatushangilii bado inawatafuna?
Hapana, mimi leo mimi nilikuwa na mtoko wa peke yangu. Si unaona nilivyopiga suti ya maana hii. Suti kama 350,000 hii. Kwa hiyo niandaa sare za kutosha. Kila goli moja nivae sare ni change. Lakini sasa nimeshindwa hapo, nimeamua kuficha kinyago kisionekane na sare yenyewe zote ziko huko nimeficha. Yaani naona vitu vizito. Timu leo Simba si haba leo, kikosi changu imejitahidi kucheza tofauti na mechi tatu nne zilizopita. Mimi kama Kinyago Tabata naomba uongozi wangu waendelee kuongeza nguvu kama usajili ufanyike wa kutosha, ila ombi langu kwa Jobe, Jobe anapambana. Hawa washambuliaji tuwape nafasi. Luis Nixon karudi, tumpe nafasi. Kama Kinyago Tabata, ombi langu hilo.
Kikosi cha Simba sasa kimeelekea visiwani Zanzibar kushiriki michuano ya Ligi ya Muungano ambayo imeanza kutimua vumbi leo hii, huku Simba akicheza dhidi ya KVZ ya Zanzibar.
Kiukweli baada ya kumaliza mechi yetu ya dabi na kuweza kupoteza, tumerudi uwanja wa mazoezi na kama ulivyosikia kuna mashindano haya ya ligi ya Muungano. Kwa hiyo ndio sasa hivi tunaanza safari kwa ajili ya mashindano haya. Kiukweli tumejiandaa vizuri, mazoezi tumefanya vizuri siku mbili kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano haya ya Muungano. Unajua unapotoka kucheza mechi ya dabi ya mtaani, hasa ukipoteza, psychologists kila mtu anakuwa hayuko vizuri kabisa. Kwa mimi nafikiri mashindano haya na safari ya Zanzibar kwetu sisi imekuwa nzuri. Nisema kuja kwenye utulivu na kuweza kuelezana pale tulipokosea and then to focus katika game zetu zilizobaki. Mpaka kukubali kucheza mashindano haya ni kwamba tunahitaji ushindani. Tunahitaji ushindani na siku zote tunapoingia kwenye mashindano unahitaji ni kikombe. Kwa hiyo ndio target yetu na ndio maana tumekubali kucheza mashindano. Ni kweli kuna majeraha, injury, mtu kama Inonga na injury, mtu kama Onana, Kapombe, lakini tumeamua kuondoka na wote na wachezaji walioko kwenye injury ili waweze kupata matibabu akiwa na jopo la madaktari wetu. Kwa hiyo tumeondoka karibuni timu nzima. Ni kweli siku zote mashabiki wanaumia hasa tunapopoteza, kwa sababu siku zote shabiki anapenda furaha. Mimi kikubwa ninachoambia kwanza tuombe radhi kwa kuweza kuwaumiza, lakini ndio safari ya mpira ilivyo, siku zote hauwezi kuenda katika njia moja. Kimsingi katika kipindi hichi kigumu, mimi naomba tuwe nao pamoja ili kuweza kujinasua katika hii hali ngumu na kuweza kwenda katika hali salama.